Bebane, baada ya mbilinge za hapa na pale mwanangu, tunakutana mswazi mwenye uswazi wake. Ni ukiachana na uswazi wake ambao wanafanya uswazini, hapa tunazungumza ni shabiki kindakindaki wa Simba. Unaona, atatuambia vitu vingi sana, atatuambia yeye Simba inakuwaje na mambo gani, kwa nini Simba ametoa sare. Mwanangu, inakuwaje?
Fresh.
Fresh. Tukianza kwanza, dakika 90 zimekamilika. Tanzania Prison dhidi ya Simba. Mchezo Simba ametoa sare. Kwanza unaweza ukazungumzaje?
Mchezo ulikuwa mgumu, lakini pia niwapongeze Prison. Waliingia kwa nia ya kushindana na ni kitu ambacho sisi tunakihitaji kama mashabiki wa Simba. Hatutaki kumpiga mtu saba tukaambiwa tumenunua mechi. Mechi ilikuwa mechi dume, mechi ambayo kiukweli kama mtu alikuwa uwanjani alikuwa anaona jinsi gani mpira ambavyo unachezwa. Kwa hiyo niwapongeze Prison, wamecheza vizuri, lakini kuna muda kama walipanic. Kipindi cha kwanza walipanic, wakacheza zile rafu na nini na nini, ikapelekea mpaka mchezaji wao mmoja kupewa kadi nyekundu. Lakini ukitoa kadi nyekundu ya mchezaji wao kupungua, bado alionyesha ubora wao. Lakini Simba ni Simba bro. Yaani huwezi kuifananisha Simba na kitu chochote kile. Tumecheza mpira, umeona kwamba mpira umechezwa, tulikuwa tuna shauku. Yaani mpira unacheza, tumefungwa, tunaongozwa goli moja, lakini ulikuwa unaona jinsi gani wachezaji wetu wanatafuta goli. Yaani walikuwa wanajiuliza kwa nini tufungwe? Tumepoteza mechi ya kwanza na hii pia tunafungwa. Watu walikuwa mpaka mwisho akamebaki Manula peke yake. Kwa hiyo ni draw ambayo kiukweli ilikuwa inastahili kuwa draw, japokuwa kwa upande mwingine ilikuwa haistahili.
Tukiangalia Tanzania Prison walivyocheza leo na michezo kadhaa nyuma, inaonekana Tanzania Prison ndiyo kiboko ya Simba kwa sababu kwenye michezo minne ya mwisho, michezo mitatu mmetoa sare na mchezo mmoja mmefungwa. Ina maana tunaweza kuzungumza kwenye misimu miwili mfululizo Simba hajapata pointi tatu dhidi ya Tanzania Prison, na kwenye mechi hizo tunaweza kusema Simba amekuwa ni moja ya mechi ambayo inafunga timu inafunga magoli mengi, lakini tunapozungumza dhidi ya Tanzania Prison kwenye mechi nne kafunga goli moja.
Bana, huu ni mpira, hii sio rede. Sawa, huu ni mpira, hii sio rede. Watu wanacheza mpira na kama Prison wanahisi kwamba sisi ndio kibonde wao, kwamba wanahisi kwamba sisi wanatuweza. Prison sisi hawatuwezi. Tumeelewa? Kupata sare na kutufunga ni vitu vya kawaida kwenye mchezo. Na ni sio sare kwamba kusema eti kulalamika kwamba wachezaji wameonyesha ile hali. Mimi kiukweli nafurahi kuona timu hizi zinakuja nao. Why kila siku tuzungumze Simba Yanga? Sasa hivi Yanga tunaika pembeni. Wewe tuzungumze Simba.
Kwani Yanga hatuwezi?
Hamna, huwezi kuzungumza Yanga.
Kwa nini hatuwezi kwa
Yanga sasa hivi imekuwa kama kikundi cha upatu bwana. Sasa kikundi cha upatu. Huwezi kuzungumza. Hapa nazungumza cha upatu bro.
Yanga kikundi? Kwa nini unasema kikundi cha upatu?
Sasa si watu wanagombana gombana, unajua vikundi vya upatu vile vya kina mama zetu zile. Mara nyingi zinakuwa na vurugu, huyu kakimbia na hela za kijumbe, huyu kafanya hivi, huyu hajatoa hela. Hii ndio ipo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi kuna vurugu mai pale. Sasa hivyo pale. Kwa hiyo watu kama wale, sisi kama Simba wenyewe. Huwezi kumtaja Yanga kwenye nani bwana. Hapa tunazungumzia Simba, Azam na Mungo, Prison wanakuja nao biashara wanakuja. Wale jamaa sasa hivi wana matatizo ya kifamilia. Ukoo umevunjika.
Yeah?
Sasa hivi watu wanasuluhisha masuala ya kifamilia. Kwa hiyo sasa hivi tunawaacha. Unajua mtu anaposolve swala la kifamilia anatumia muda mwingi sana. Sasa hivi tunawaacha. Ana ugomvi wa kifamilia, ukoo hauelewani. Tena bora hata ndoa. Ukoo ushakuona ukoo hauelewani. Vurugu yake.
Unakuwaje yani?
Yaani watu hawaelewani, yaani mtu hawezi kuongea neno mtu akasikilizwa. Kwa hiyo wana matatizo ya familia.
Kwa Yanga wasikilizaji.
Yaani ndio ipo hivyo, hawasikilizani. Huyu anasema huyu hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema. Sasa wewe niambie tatizo la kumfukuza Kaze ni nini? Kwamba Kaze alikuwa anacheza mpira. Yeye ni mwalimu, ametoa mbinu zake watu wazifanyie kazi. Wameshindwa kuzifanyia kazi, unamfukuza. Sisi tumedraw leo. Tunawaambia hivi, hatufukuzi kocha, hatuvunji benchi la ufundi na hatususi. Na sasa tunasusa, tunamsusia nani? Kombe la kwetu wenyewe tunalisusa, tunamuachia nani jamani? Azam tulimwachia kagaragara nalo. Sisi hatutaki nchi yetu izalilike. Kombe linatakiwa likae kwa mtu ambaye anastahili kule. Tumedraw leo na sikufichi. Sio kama nasherehekea draw. Nafurahia kuona ni jinsi gani wachezaji wetu walikuwa wakijituma kurudisha goli. Sijui umeelewa? Kuna watu wana draw wanashinda na hawaonekani mpira ambao wanaucheza. Sisi tumefungwa kipindi cha pili. Sio, umeelewa? Lakini mpira ulikuwa unachezwa, watu wanaona. Wale jamaa walikuwa wameenda kuzuia kwamba watu wasishinde. Sisi hatuna sare nane bro. Sio, umeelewa? Yeye anaongoza ligi sasa hivi lakini vurugu kwenye nyumba.
Kwa michezo,
Baba hamtaki mtoto, Mtoto hamtaki mjukuu, mjukuu hamtaki mamdogo.
Baba ni nani na mama ni nani na nani amtake?
Tatizo watoto wa kambo, tatizo watoto wa
Wanajijua
Wanajuana wenyewe.
kambo, tatizo
sasa, wanajijua. Alafu tuwaambie kitu kimoja,
Wanajuana wenyewe.
watoto wa kambo wanasumbua.
sisi kama sisi, mimi mzee wangu ni Yanga, Yanga damu, Yanga mnanilazia babangu saa 12. Babangu mzazi ni kuwa kulala kama kuku. Mimi babangu alale saa 12 kama kuku.
Kama?
Mzee wangu mimi sijawahi kumuona babangu hata siku moja ana pressure. Baada ya Yanga kuanza kudraw na kupigwa Tanga na kudraw kule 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 Moshi sijui Arusha, mimi napigiwa simu muda wote, mzee wako ana pressure kupanda na kushuka.
Nakula ngoma hatari hapo.
Tatizo ni Yanga. Yanga amekuwa kama ibilisi anajitegemea, anatembea na viroho vya watu. Kuna watu wataumbuka hii dunia.
Na ndio maana leo walikuwepo uwanjani kucheza mechi zetu.
Watu wanatembea
Walikuwepo na niligombana nao.
Walikuwepo, wamecheza mechi zetu.
sijui umenielewa. Kwa hiyo timu sasa hivi
Wamecheza mechi.
Niligombana nao kwa ajili ya maneno.
sisi watu wache na Simba yetu, kwa sababu Simba ni kubwa kuliko wao wanavyofikiria. Tumetoka kwenye mashindano makubwa, tumepata ushindi wa pointi 1, tunarudi tarehe ngapi hapa, tunakipiga, tunachukua, tunaenda robo finali.
Wewe utopolo nini?
Tuna michuano miwili mikubwa, na tuhakikishe kwamba tunafuzu eti kombe la Afrika, eti mabingwa Afrika, eti ndio tuache kombe, kwa sababu hakuna wa kulichukua, ni la kwetu sisi. Kwa hiyo sisi tuwaambie Yanga.
Lile lilikuwa goli kabisa, amelikataa kabisa.
Mimi namshauri mzee wangu. Unajua zamani wazee wetu walitupoteza sana. Na babangu sio kama alipenda kushabikia Yanga. Ukoo ulimwaminisha kwamba Yanga ndio timu kubwa, hakuna timu kama hiyo duniani. Mzee wangu akaenda Yanga. Na matatizo na mimi mpira nilikuwa nauona bro.
Sasa wewe ikawaje ukashabikia Simba?
Mimi mpira kizazi hichi mpira unauona. Mpira unachezwa hadharani. Mtu anajua huku ndo kuna biliani, huku ndo kuna kande. We mtoto akuzaliwa sasa hivi umwambie yale makande wewe umesikia wapi? Kila mtu anapenda ladha ya biliani bwana. Alafu msipende kutufananishia mapenzi na Simba yetu.
Yes.
Hivi mnajua raha tunazozipata mashabiki wa Simba? Au mnatufananisha fananisha tu? Mkitaka mfananishe, fananisheni Yanga na mapenzi kwa sababu aliyapata Tanga kule. Kule mimi kwa tauto wa babangu, babangu Yanga kule aliyapata. Sio
Kwa nini unamkataa mzee wako hawezi kuwa uto?
hapana, mzee wangu atakuwa Yanga. Wewe tuishi huko kuna Yanga, tuishi huko kuna Yanga. Kwa hiyo wasitufanishie mapenzi kwa sababu sisi mashabiki wa Simba ndo tunajua raha za Simba.
Eh bana, neno lolote kwa mashabiki wa Simba na mkiwa mnamalizia, mkiwa mnaelekea mchezo wa klabu bingwa.
Tunawaambia kwamba tuko vizuri na tunaamini kabisa tunakuja kumnyonyoa Al Merrikh hapo kwa Mkapa, kwa sababu hawana kiwango cha kutufunga. Cha kwanza tutashinda hapa na tutaenda robo finali.
Na kwa Mkapa hatoki
Kwa Mkapa hatoki mtu.
mtu.
Hii ni Simba, mlingoti chuma, bendera chuma.
Inaitwa do or die.
Tafuteni upepo wa kupeperusha hii bendera. Ukisimama mchale, kikimbia mchale. Kazi kazi. Msemaji wa Simba kujitegemea hapa.
Asante sana.
Tunapiga suti sasa hivi, tunapiga suti. Hatujua, tunapiga, tuko vizuri, tuko smart.
Na tunahitaji makoti pale kileleni.
Sio kama tuna hela, sasa tuna hela. Simba, Simba mama. Hey. Baba.